Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa jumbe nasema kwamba njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundisha katika jina la Yesu, na mafundisho akafanyike baraka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Kuna watu ukiwaambia habari za Yesu, kuna watu ambao ukiwaambia habari za kuokoka, utasikia wakisema mpaka waache hiki na kile na ndio waje kwa Yesu. Kumbuka, huwezi kwenda kumwona daktari kama huna tatizo lolote la kiafya. Huwezi kumwona daktari kama huna tatizo lolote la kiafya. Na kama ambavyo huwa hatutafuti kupona kwanza kabla ya kwenda kwa daktari, vivyo hivyo Yesu anatutaka tuende kwake hivyo hivyo tulivyo, hivyo hivyo tulivyo. Kumbuka kwamba kama una uwezo wa kujiponya mwenyewe, kama una uwezo wa kujisaidia mwenyewe, kulikuwa kuna sababu ya Yesu kuja. Kulikuwa kuna sababu ya Yesu kuja. Kama ungekuwa na uwezo wa kuacha dhambi mwenyewe, kuacha ulevi mwenyewe, kuacha tabia mbaya wewe mwenyewe kama mwenyewe, kulikuwa kuna sababu ya Yesu kuja. Kulikuwa kuna sababu ya Yesu kuja. Yesu alikuja kwa ajili ya watu wenye mapungufu yao. Yesu alikuja kwa ajili ya watu wenye shida. Yesu alikuja kwa ajili ya watu wenye tabia mbaya. Na unapokuja kwa Yesu, Yesu anakutengeneza. Mathayo 9:12 anasema kwa Mathayo 9:12, naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi, bali walio hawawezi. Na kwa nini Yesu alisema maneno haya? Alisema maneno hayo kwa sababu Mafarisayo walipomwona Yesu anakula pamoja na wenye dhambi, anakula pamoja na watoza ushuru, wakasema kwamba huyu inawezekana sio mwana wa Mungu. Kama angekuwa mwana wa Mungu asingekula pamoja na watoza ushuru, asingekula pamoja na wenye dhambi. Na ndipo Yesu aliposema kwamba, alipowaambia kwamba wenye afya hawahitaji tabibu. Kwa wewe kama una afya huhitaji daktari. Na ndio maana anasema kwamba hakuna mtu ambao anaenda hospitalini akiwa hana tatizo la hata changamoto za kiafya. Na ndio maana anasema vivyo hivyo kama ambavyo huwa tunaenda kwa madaktari tukiwa na changamoto za kiafya, hatuponi kwanza ndio tuende kwa madaktari. Njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Utakapokuja kwa Yesu, Yesu atakutengeneza. Utakapokuja kwa Yesu, Yesu atakuponya. Utakapokuja kwa Yesu, Yesu atakukarabati na kukufanya kama yeye anavyotaka. Haijalishi wewe una mapungufu makubwa kiasi gani, njoo hivyo hivyo ulivyo. Haijalishi wewe ni kitu gani ambacho kinakutesa, njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Hakuna changamoto yoyote ulionayo ambayo Yesu hawezi kuishughulikia. Hakuna ugonjwa ambao Yesu hawezi kuuponya. Hakuna tabia ambayo ulionayo ambayo Yesu hawezi kuiondoa. Haijalishi ulifanya dhambi gani, njoo kwa Yesu utapata msaada. Yesu akasema, njooni nyinyi wote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nami nitawapumzisha. Huo mzigo huwezi ukajipumzisha mwenyewe. Unahitaji Yesu ambaye amezoea kubeba mizigo. Unahitaji kutoa mzigo kwa Yesu. Unahitaji kumkimbilia Yesu jinsi ulivyo. Hauhitaji kufanya chochote kile ili kwenda kwa Yesu. Nenda kwa Yesu jinsi ulivyo. Maana Yesu hakuja kwa ajili ya wenye afya, alikuja kwa ajili ya ugonjwa. Yesu hakuja kwa ajili ya watu ambao wamekamilika, alikuja kwa ajili ya watu ambao hawajakamilika. Yesu hakuja kwa ajili ya watu ambao ni wema, alikuja kwa ajili ya watu ambao pia ni waovu. Njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Huhitaji kuacha pombe kama ni pombe, huhitaji kuacha chochote kile ili ndio uje kwa Yesu. Yesu alikuja kwa sababu alijua kabisa huwezi kuacha pombe wewe kama wewe, huwezi kuacha wewe kama wewe, unahitaji msaada. Huwezi kuacha dhambi kama wewe kama unahitaji msaada. Kama ambavyo hospitali zinapokea watu wenye magonjwa tofauti tofauti, vivyo hivyo Yesu anawahitaji watu wa aina zote. Unachohitaji ni kwenda kwa Yesu jinsi ulivyo. Unachohitaji ni kwenda kwa Yesu jinsi ulivyo. Msaada wa kweli unapatikana kwa Yesu peke yake. Haijalishi ni dhambi gani ambayo inakusumbua. Haijalishi ni uovu gani ambao unakutumikisha.
Ukija kwa Yesu utapata msaada. Na ndio maana Yesu akasema, njooni nyinyi nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo, naye atakupumzisha. Huo mzigo ulionao ni mzito, unahitaji mtu wa kukupumzisha. Na Yesu Kristo yupo tayari, anakualika, anasema njoo. Anakualika, anasema njoo. Njoo kwangu. Una mzigo ambao umekulemea, una uzigo ambao umekulemea, kuna dhambi ambayo imekulemea, kuna tatizo ambalo limekulemea. Anasema njoo kwangu nyinyi nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Jivikeni nira yangu, maana nira yangu ni nyepesi. Hakuna dhambi isiyosameheka kwa Yesu. Haijalishi ulifanya uovu gani, haijalishi ulifanya dhambi gani, haijalishi ulitoa mimba ngapi, haijalishi uliua watu wangapi, ukija kwa Yesu anakusamehe. Ukija kwa Yesu anafuta historia yako mbaya. Ukija kwa Yesu anafungua ukurasa mpya wa maisha yako. Ukija kwa Yesu anafungua historia mpya ya maisha yako. Ya maisha yako. Unachotakiwa ni kuchukua hatua. Njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Njoo kwa Yesu jinsi ulivyo, ili afungue historia mpya ya maisha yako, ili afungue ukurasa mpya wa maisha yako. Yamkini kuna mzigo wa dhambi ambao unakuelemea. Njoo kwa Yesu naye atakupumzisha. Mathayo 18:21 asema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu hajaainisha aina ya mizigo ambayo inakulemea, ambayo unatakiwa kupeleka kwake. Mzigo wowote ule ambao unakuelemea, njoo kwa Yesu na Yesu atakupumzisha. Yesu ndio msaada wa kweli, hakuna linalomshinda. Usiloliweza kwa Yesu, lolote lilogumu kwako kwa Yesu ni jepesi. Lolote lisilowezekana kwako kwa Yesu linawezekana. Kwa Yesu linawezekana. Unachohitaji ni kuchukua hatua ya imani. Mkimbilie Yesu jinsi ulivyo. Nenda kwa Yesu jinsi ulivyo. Njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Jinsi ulivyo. Acha kujidanganya na wala usisikilize udanganyifu wa shetani kwamba ili upate sifa za kumwendea Yesu lazima uache hiki, uache hiki, uache hiki. Njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Yesu hayupo kakuja kwa ajili ya wenye afya. Yesu alikuja kwa ajili ya wagonjwa. Yesu alikuja kwa ajili ya watu wenye mapungufu mbalimbali. Yesu alikuja kwa ajili ya waovu. Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Yesu alikuja kwa ajili ya watu waliofanya ukatili usio wa kawaida. Yesu yupo tayari kufungua historia mpya ya maisha yako. Yesu yupo tayari kufungua kurasa mpya ya maisha yako. Yesu yupo tayari kufungua ukurasa mpya wa maisha yako. Haijalishi ulifanya dhambi gani. Haijalishi ulitoa mimba ngapi. Haijalishi uliua watu wangapi. Haijalishi uliloga watu wangapi. Haijalishi ulifanya nini. Ulifanya nini. Chukua hatua, kimbilia kwa Yesu. Yesu atafungua historia mpya ya maisha yako. Yesu atafungua ukurasa mpya ya maisha yako. Yesu atafuta historia mbaya ya maisha yako na atafungua historia mpya. Hakuna dhambi isiyosameheka kwa Mungu wetu. Njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Shetani asikudanganye kwamba dhambi ulizofanya huwezi kusamehewa. Hakuna dhambi ambayo haiwezi kusameheka. Hata Hitler aliyechinja Wayahudi milioni 6 angemkimbilia Yesu angesamehewa. Angesamehewa. Njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Yesu anakualika, anasema njoo. Anasema njoo. Njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo. Hauna sababu ya kuendelea kusumbuka na huo mzigo. Hauna sababu ya kuendelea kulemewa na huo mzigo. Yesu anakualika, anasema njoo, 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 njoo. Njooni kwangu, njooni kwangu, njooni kwangu. Yesu yupo tayari kusaidia. Chukua hatua ya imani. Chukua hatua ya imani. Njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Huhitaji kufanya kitu chochote kile. Kinachotakiwa kwako ni imani. Kinachotakiwa kwako ni imani. Haijalishi wewe ni mchafu kiasi gani, njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Haijalishi wewe umefanya maovu mangapi, njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Yesu alikuja kwa ajili yako. Haijalishi wewe umefanya dhambi gani, njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Yesu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji na wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Na kama usingekuwa wa thamani mbele za Mungu, Yesu asingekuja. Yesu alikuja kwa sababu wewe ni wa thamani. Akakubali kutoa uhai wake, akakubali kutukana kwa ajili yako, Kwa sababu wewe ni wa thamani mbele za Mungu, kwa sababu wewe ni wa muhimu mbele za Mungu. Njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Nasema kwamba njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Haijalishi ulifanya dhambi gani, haijalishi ulifanya uovu gani, Yesu anakuhitaji. Alikuja kwa ajili yako. Yesu alikuja kwa ajili yako. Nasema kwamba Yesu alikuja kwa ajili yako. Yesu alikuja kwa ajili yako. Yesu hakuja kwa ajili ya watu waliokamilika. Alikuja kwa ajili ya watu wenye mapungufu kama wewe. Anakupenda jinsi ulivyo. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Haijalishi ulitoa mimba ngapi, njoo kwa Yesu atakusamehe na kufungua ukurasa mpya wa maisha yako. Haijalishi uliua watu wangapi, njoo kwa Yesu jinsi ulivyo na Yesu atasamehe na atakusamehe na kufungua ukurasa mpya. Haijalishi ulifanya uovu gani, haijalishi ulifanya uovu gani, Yesu yupo tayari kukusamehe. Yesu anawapokea watu aina zote. Yesu anawapokea watu aina zote. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Wewe ni wa muhimu mbele za Mungu. Wewe ni wa muhimu mbele za Mungu. Na Yesu anakupenda. Na Yesu anakupenda. Kumbuka maisha haya bila Yesu ni hasara kubwa. Na ndio maana Yesu asema itakusaidia nini wewe kama ukiupata ulimwengu mzima huu na kuipoteza nafsi yako, itakusaidia nini? Itakusaidia nini? Muda ulioishi kwenye dhambi yatosha sasa. Muda ulioishi kwenye dhambi yatosha sasa. Chukua hatua, mkimbilie Yesu. Chukua hatua, mkimbilie Yesu. Kumbuka, hakuna dhambi Yesu ambaye hawezi kuisamehe. Kumbuka, hakuna dhambi ambayo Yesu hawezi kuisamehe. Hawezi kuisamehe. Hawezi kuisamehe. Hawezi kuisamehe. Haipo dhambi ambayo Yesu hawezi kusamehe. Na kama tungekuwa na uwezo wa kuacha dhambi, Yesu asingekuja. Yesu asingekuja. Yesu alikuja kwa sababu alijua kabisa hatuna uwezo wa kuacha dhambi. Tunahitaji msaada. Tunahitaji msaada. Wana wa Israeli aliwapa sheria ambazo hawakuweza kuziishi. Lakini maandiko yanasema kwamba Torati ilikuwa ni kiongozi kutuleta kwa Kristo. Ilikuwa ni kiongozi kutuleta kwa Kristo. Ilikuwa ni kiongozi kutuleta kwa Kristo. Unamhitaji Yesu. Njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Yamkini ulikuwa unanisikiliza, hujampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Taomba ufuatishe maneno haya kwa imani kabisa. Kwa imani kabisa. Na Yesu anakwenda kufungua kurasa mpya maisha yako. Fuatisha maneno haya kwa imani. Fuatisha maneno haya kwa imani. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Ninaomba Bwana Yesu nisamehe. Nioshe kwa damu yako. Nitakase kwa damu yako. Takasa roho yangu. Takasa nafsi yangu. Takasa mwili wangu. Ninaamini ya kwamba ulikufa na ukafufuka ili kuniokoa. Kuanzia sasa ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunisamehe. Nami ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba kuanzia sasa mimi ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita na kila kitu kimekuwa kipya. Uzima wa milele upo ndani yangu. Uzima wa milele upo ndani yangu. Sante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Amen. Kama umekiri maneno hayo, basi Mungu amekwisha fungua ukurasa mpya maisha yako. Na kuanzia sasa wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe umeokoka.
Tafuta kanisa la kiroho, maana maandiko Yesu aliagiza kwamba mkiwafundisha kuyashika yote niliyoamuru. Nahitaji tafuta kanisa la kiroho itakao kusaidia wewe kukulia wokovu, itakao kusaidia wewe kuyajua maandiko. Hongera kwa kuchukua maamuzi haya. Songa mbele, usirudi nyuma, na Roho Mtakatifu akuongoze, Roho Mtakatifu akuimarishe kila itwapo leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kusikiliza mafundisho haya. Lakini na wewe uliyempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu akubariki. Usirudi nyuma tena, usirudi nyuma tena. Kumbuka kuanzia sasa wewe umefanyika mtoto wa Mungu. Umefanyika mtoto wa Mungu, umeingia kwenye familia ya Mungu. Ya kale yamepita, kila kitu kimekuwa kipya. Haijalishi huko nyuma ulifanya nini, Mungu amekwisha futa historia mbaya ya maisha yako. Mungu amekwisha futa kila kitu. Upo ndani ya Kristo, wewe umekuwa kiumbe kipya, kiumbe kipya. Songa mbele, songa mbele, na wala usirudi nyuma, na wala usirudi nyuma. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Lakini pia unaweza kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.